Mgao wa maji jijini Nairobi unahofiwa kuendelea kwa muda zaidi. Viwango vya maji kwenye bwawa la Ndakaini linalosambaza maji kwa asilimia 84 vikizidi kushuka katika hali ya kutamausha. Inaripotiwa kwamba viwango vya maji vimeshuka kwa asilimia 24, kiwango cha chini zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 7.
Haijawahi tendeka. So kazi tunayoweka hapa Nairobi ni kuweza kusaidia wakati huu wa ukame tuongeze maji kupitia maji ya boreholes.
Ni hali ambayo Wizara ya Maji imetangaza kuwa janga, huku wakilazimika kuchukua hatua za dharura kukabili hali hiyo. Wakuu wa wizara hiyo pamoja na viongozi wa serikali ya kaunti ya Nairobi kwa pamoja wamezindua mradi wa kuchimba visima 40 katika maeneo tofauti hapa jijini, mradi utakaogharimu shilingi milioni 200.
Maengineers wetu wametuambia itachukua kama siku 4-5 kutoboa maji hapa na vile vile kuweka mitambo baada ya wiki 2. Natarajia tuweze kukamilisha miradi hii na watu wa Nairobi wataanza kuona tofauti sababu ya kazi ambayo tunafanya.
Kulingana na wizara hiyo, mradi huo utakaokamilika katika kipindi cha wiki 2 zijazo utasaidia kusambaza takriban lita milioni 10 za maji. Mradi huu wa kuchimba visima katika maeneo tofauti hapa jijini Nairobi angalau unawapa wenyeji matumaini ya kukata kiu, hasa wakati mgao wa maji unahofiwa kuendelea kwa muda zaidi. Ben Kirui, Citizen Nipashe, Nairobi.